Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu kinachokujia kila siku saa 12 asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba na leo ni tarehe 24 ya mwezi huu wa pili, tarehe 24 ya mwezi wa pili. Bado tunaendelea na mada yetu ile ambayo inasema fedha au uchumi ni swala la kiroho zaidi kuliko ilivyo la kimwili, na tayari nimekuongoza mambo kadhaa wiki iliyopita, na wiki hii nataka niongeze mambo fulani ya kukuonyesha tena ya kwamba fedha ni jambo la kiroho zaidi kuliko ilivyo ya kimwili, kuliko ilivyo la kimwili. Mstari unaotuongoza Isaya sura 55 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kama nilivyokuambia tutaitumia kwa muda mrefu hii mistari, kwa hiyo bado tunaendelea nayo. Haya, kila aliye na kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, na njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, bila fedha na bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Kwa hiyo nitaka niishie hapo kwa leo, na leo nataka nikuonyeshe jambo jingine ya kwamba tunapozungumza neno fedha, fedha imefungwa kwenye maeneo matatu au fedha ina sehemu tatu. Ukisema neno fedha, fedha ina sehemu tatu. Kwa hiyo ili iwe kamili ni tripartite, ni sehemu tatu zinatengeneza fedha. Ili fedha ikamilike na iwe na thamani, kwa sababu hapa anasema bila fedha na bila thamani. Kwa hiyo lazima uwe na fedha na fedha iwe na thamani. Kwa hiyo fedha na thamani yake inaamuliwa na mambo matatu. Fedha ina sehemu au maeneo matatu, yoyote ya nchi yoyote ina maeneo matatu, na ni muhimu sana ukaelewa haya, vinginevyo fedha inaweza ikaja mkononi mwako ikakuvuruga. Sasa ni maeneo yapi hapa? Eneo la kwanza ambalo linatengeneza fedha ni kitu tunaita umbo. Fedha ina umbo, fedha yoyote ina umbo na au ina nyumba ya fedha au ina mwili wa fedha, na hii ndio sehemu ya fedha ambayo inaonekana. Umbo la fedha au mwili wa fedha au nyumba ya fedha sio thamani yake, na sio lazima ibebe thamani yake. Inaitambulisha fedha kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya nje. Umbo la fedha linaita kama vile mwanadamu anavyotambulika kwa umbo, fedha nayo ina umbo ambayo inaitambulisha. Na kwa hiyo umbo la fedha linaweza likawa sarafu, coins kama ambavyo tunazungumza, au inaweza ikawa ya noti. Fedha ile ambayo ni ya jinsi ya karatasi, umbo lake inaweza ikawa coin ya chuma, au inaweza ikawa sijui kama ni chuma au ni silver, au inaweza ikawa ya noti au ya karatasi. Ni umbo la fedha. Sasa angalia, na kila fedha kwa thamani yake ambayo imeamuliwa ina umbo lake ambalo linaitambulisha sokoni. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 10,000 ina umbo la shilingi 10,000 na vitu ambavyo vinaitambulisha vya nje kama shilingi 10,000, alama za wanyama ambazo zinawekwa, picha ya mtawala labda ambayo inawekwa, maneno yanayoandikwa kwenye ile fedha, hayo ni mambo ya nje ambayo yanasomeka kutafsiri umbo lake. Na kwa hiyo ni muhimu sana ukajua unaposhika hela au fedha, kitu ambacho umekamata umbo la fedha, umbo la fedha. Na usifurahie sana kupata umbo la fedha, kwa sababu haitoshi tu kuwa na fedha, unatakiwa uwe na fedha na uwe na thamani. Hiyo fedha yako iwe na thamani. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya fedha. Ukichukua coin ya shilingi 200 ni tofauti labda na shilingi 100, tofauti labda na shilingi 5, sijui kama bado zipo, shilingi 1. Zimetofautishwa maumbo kwa jinsi ya kawaida ya shape zake zilivyo, lakini pia vitu ambavyo vinaitofautisha au vinaitambulisha fedha. Fedha ya 500 kwa mfano labda ina picha ya nyoka. Fedha ambayo ni 10,000 labda ina picha sijui ya twiga whatever, au simba, chochote ambacho kimewekwa pale kuitambulisha kama fedha. Hivyo ni vitu physical vya nje ambavyo vina identify, vinaipa utambulisho. Ukiona unajua hii si tu kwamba ni fedha, ni fedha ya shilingi fulani. Not necessarily, na haina maana sana ya kwamba ndio thamani yake. Kwa hiyo usifurahie unaposhika fedha at first glance, kwa mara ya kwanza. Ukishika ujue hii ni hatua moja ambayo umeifanya kwenye kuwa tajiri au kuwa na mafanikio. Hiyo ni hatua ya kwanza. Angalia sehemu ya pili ya fedha au eneo la pili au ambalo fedha imebeba au inatambulisha fedha ni nafsi. Fedha yoyote ile unayoishika ina nafsi. Isaya anasema bila fedha njooni mnunue mnywe, na bila thamani njooni mnunue. Fedha yoyote ili iwe fedha sharti iwe na nafsi. Na nafsi ni nini? Kazi ya nafsi sehemu yoyote ni kuweka uhai. Kazi ya nafsi ni kuweka uhai. Kwa hiyo ili fedha Iwe fedha lazima iwe ina uhai. Na uhai wa fedha ni nini? Uhai wa fedha ni sheria za nchi husika au sheria za vyombo husika vya kimataifa ambavyo vinaitafsiri kwamba hii ni fedha, vinavyoikubali kuwa fedha halali kwa matumizi ya malipo ya kiasi fulani. Kwa hiyo fedha yoyote ina nafsi. Nafsi ni sheria ambayo inaitafulisha fedha. Na ndio maana utaona karibu kila pesa unayoishika ina maneno ambayo yameandikwa hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi fulani za Kitanzania. Ni pesa halali kwa malipo. Inaandika hivyo kwa nini? Kuipa uhai. Ukiwa na shilingi 10,000 au shilingi 5,000 ambayo haijaandikwa maneno yale ya kwamba hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi fulani na Benki Kuu ya Tanzania kwa mfano, hiyo fedha inakosa uhai. Tunaita ni pesa bandia au ni pesa feki. Vile vile ukiwa na dola ya Marekani ambayo haijaandikwa maneno ambayo yanaita ni legal tender, ni fedha halali kwa malipo ya kiasi fulani, inakoma kuwa fedha. Utakapoletewa ukiishika, japo ina umbo la fedha ya dola, japo ina umbo la fedha ya shilingi, lakini inakosa backup ya sheria. Na kama haina backup ya sheria, inakoma kuwa fedha. Kama tunavyojua, ukikamatwa nayo una kesi ya kujibu, kwa sababu ni fedha ambayo ni haramu, ni fedha ambayo ni bandia. Hizi ni sehemu mbili za fedha na iko sehemu ya tatu ambayo nitakuletea kesho. Tukutane kesho kwenye kipindi hiki, tuongeze maarifa yetu juu ya fedha na uchumi ili tuweze kufanikiwa kiuchumi, tumiliki na kutawala mwaka huu kama moto wetu ulivyosema, falme zote za dunia usisahau zimekwisha kuwa za Bwana wetu na Kristo wake, na mimi na wewe tunatawala katika dunia. Hiyo ni Ufunuo sura 11 mstari wa 15. Na ili utawale sharti uwe na hali nzuri ya uchumi, iwe kwako hivyo mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Tukutane kesho saa 12 asubuhi.